Kidogo wakati nataka nikaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti. Maana yangu ya filimbi, kaeni na filimbi majumbani kwenu. Watekaji saizi wengi wamejigeuza, wengine kuwa mapolisi, wengine sio polisi, ni watu tu wanakuja kuwateka, wanawaua. Kama ni askari kweli, kuna mwenyekiti wa kitongoji, kuna mwenyekiti wa kijiji, na wewe ni raia wa huo mtaa, kwa nini waje usiku kukubeba? Hiyo wamenikamata usiku, difenda zimekuja kibao, mtoto wa kike, madifenda yote, nitaruka wigo wapi nivunje miguu mimi? Ninapotoka wananifahamu, mwenyekiti wangu wa kitongoji wanamfahamu. Piteni basi kwa mwenyekiti wa kitongoji. Basi wangeheshimu nafasi yangu, wangenipigia hata simu, mwenyekiti, unahitajika kituo cha polisi. Msizembee. Wakati wa maandamano juzi hapa, kuna vijana waliwekwa ndani ile zaidi ya 40 60 kama sikusema. Hakuna mtu alikuwa anaweza kufika pale kituo cha polisi. Ukifika wanakukamata, wanakuweka ndani. Mwenyekiti wenu nimepambana. Na kama kuna kata iliwekwa ndani, cha ajabu nilikuwa natoa mpaka watu wa CCM. Nilikuwa naingia selo kwa moyo mgumu, mimi mwenyewe naogopa kwamba sasa sijui itakuwaje. Nikifika nauliza Chadema wako wapi? Wananyanyuka wote, vijana wamepigwa mpaka kutembea hawawezi. Nawaambia nyinyi vijana, msipokubali mabadiliko kutoka ndani ya moyo, mtakufa kiboyaboya. Tusikubali kufa kizembe. Nawaambia nyinyi wa Chadema, sema yeye na watoa pamoja na wa CCM. Leo wananishukuru, wengine hata majogo, wengine hata manini. Nasema sifa na utukufu ni kwa Mungu pekee yake. Nitamana watu, lakini nakwenda kutoa msamaha. Yaani sikujali kwamba mimi na familia yangu itakuwaje. Nilikuwa nakwenda pale na nimewatoa watu wengi sana, hasa vijana wangu. Wengine wanatoka hata uwezo wa kutembea hamna. Ninachozungumza, kaeni na filimbi. Kama ni jeshi la polisi linakuja, kuna wenye viti wa mitaa wa vitongoji wapo, wapitie pale wakuchukue wakupeleke kituo cha polisi. Hata mwenyekiti wako anakuwa na majibu kwamba polisi walikuja kumchukua raia, wamemweka pale kwa usalama zaidi. Mwisho wa siku kama atatoka sawa, kama atakwenda mahakamani sawa. Lakini sasa hivi wanakuvizia usiku. Wengine sasa hivi pengine mmepangiwa mipango, mkitoka hapo wanakukamata barabarani, mkitengeneza filimbi kwenye mitaa yenu. Kama anakuja mtu usiku asiyejulikana, piganeni filimbi. Mkipiga filimbi mnasaidiana. Kama ni polisi nakwenda polisi, basi msaidiane, muhakikishe huyo mtu amefika polisi. Kwa nini wanatukamata usiku? Kwa nini wanatutegea wakati tumelala? Hawa polisi ni watu wa namna gani? Na wengine sio polisi, ni raia tu, ni vibaka wa mitaani wanaamua kututesa. Sasa hivi wanatunyima usingizi. Ndio maana Mungu alisema hivi, kuna wazee 24 wanaoimba na kusifu. Kwani aliweka masela kule? Aliweka vijana kule? Alijua watampindua. Kwa vijana mmebaki huku ili mlitetee taifa, mmekuja kwa sababu mna kusudi. Mungu ameweka kusudi ndani yenu. Kuna mama mmoja wa CCM, hata nimhifadhi jina tu, watoto wake watano wote walikuwa lock up, wote watano. Hapo ametoka kupiga kura, ana kile kibwana, ametoka kupiga kura, kumpigia wewe amiri jeshi wao. Mitoto yote mitano wakaisweka ndani. Mama ametangatanga, alafu ni mjane, alitamani zikamfufue mume aende akamsaidie kule. Namweleza mama nini, analia kwa sababu anaona ni mwenyekiti wa Chadema. Nikimwambia nilipiga kura, afu wale wale wenzio wamemkamata wamemweka ndani. Nikamwambia Chadema kuna upendo wa hali ya juu sana, acha nikusaidie. Nikamwambia yule askari watoe hapa, akawatoa. Yule mama sijui kama anaweza kukaa CCM, sijui. Maana alilia majina yote, alilia kwa uchungu mkubwa sana, kwa uchungu mkubwa sana. Kwa mimi ndugu zangu ni waase, tuwe na umoja, tushikamane, msisikilize maneno ya watu, msitolewe kwenye leni, simameni kwenye mstari. Tuko sawa sawa? Na wapendeni.